Nafikiri anatakiwa aende hivi.
Huyu ni kiongozi wangu, huyu ndo mwenyekiti wangu wa wilaya, yani ndio anafanya mimi niwe mbunge, naye yuko hapa. Karibu sana Watanzania wanakuangalia live hapa ukiwa unampokea Tundu. Wengine hawa hapa. Tuko live hapa. Zungumza, zungumza, Watanzania wanawasikilizeni.
Mara moja tuko hapa na Mheshimiwa Wenje, tumekuja kumpokea mbeba maono.
Bwana, vua kofia bana.
Mheshimiwa Lissu, we are waiting for you, we are ready for you.
Tunampokea Lissu hapa uwanja wa Mwalimu Nyerere hapa Terminal 3.
Yeah. Mbeba maono hapa.
Yaani
Maono mpango mzima anatuwasilisha.
Wenje, unasemaje Wenje?
Lissu for president.
Kwanza unaonekana mweusi sana. Simama hapa watu wakuone.
Kijijini kwetu mimi ndo mweupe. Kijiji kizima mimi ndo mweupe.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Angela, mwenyekiti BAWACHA mkoa wa Mara. Lissu ndio mpango mzima.
Mkoa wa Mara. Mara moja.
Mbeba maono.
Wewe
Mimi naitwa Choge, katibu wa Butiama, wilaya ya Baba wa Taifa.
katibu wa Butiama Choge yuko ndani.
Mimi naitwa Abed Lioba, katibu wa Kigamboni.
Huyu Abedi anatokea Kigamboni. Wewe, kila mtu aseme jina lake hapa.
Naitwa Aida Ulomi, matron ya kanda ya Pwani, nimekuja maalum kumpokea rais.
Na mwandishi wenu ni mimi Heche. Yaani mimi ndio nahoji moja kwa moja hapa. Sasa hapa tuko na kakake Mheshimiwa Tundu Lissu, Wakili Arute. Wakili Arute uko live na Watanzania wanakuangalia. Unasemaje?
Ninashukuru sana siku hii imefika, tushangilie nchi yote kwa kweli. Kwa hiyo nimekuja leo kutoka Arusha kupokea ndugu yetu. Nilikuwa na hesabu leo ni miaka 2 siku 240 ndio anatua hapa. Kwa hivyo nashukuru wanachadema mmekuja, pokee kiongozi wenu, alafu aje ashiriki kwenye shughuli za kujenga taifa kama ambavyo mmepanga.
Asante sana. Wakili Arute anasema yuko hapa, ametoka Arusha asubuhi kuja kumpokea kiongozi. Ndugu zangu, mimi mwandishi sasa nakata mitambo, sitakuwa live kwa muda.